Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, karibu sana kwenye upande wa stori za burudani za wasanii. Sasa hapa nimeweza kupata listi kutokana na ngoma tatu za kwake Harmonize. Hapapo tunaona ametoa ngoma ya Leo, Uko Wapi, pamoja na Six Round. Bonge moja la ngoma, video kali imetulia. Sasa kitu ambacho nimekuja kukipata ni kwamba kuna listi ya ngoma ambazo zinafanya vizuri Tanzania kwenye upande wa Audiomack, ambapo hizi ni top song chart, zile top manake ni ngoma ambazo ziko top. Sasa basi kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni ngoma gani ambazo zinafanya vizuri. Ukiingia kwenye chati za Audiomack Tanzania, yani ukiingia Audiomack ukilogin ukaingia Tanzania top song chart, hapa watakuletea ngoma ambazo zinafanya vizuri na ziko top, yani zinashika namba, au sio? Na tunaona hii ni chati mpya tangu Harmonize release project zake, ambapo tunaona baada ya kutoa ngoma hizo tatu tunaona ngoma ambayo ameshirikiana na Mbosso Leo inashika namba 1 kwenye chati za Audiomack Tanzania kwa sasa, huku ikiishusha ngoma ya Marioo, ambapo namba 2 imeenda kwa Marioo, nyimbo inaenda kwa jina la Olua, bonge moja la track ilikuwa na namba moja, ilikuwa namba moja, lakini sasa hivi imeshushwa chini. Alafu tunaona namba 3 ni Six Round. Six Round ameimba na Mwingereza Yana Toma, huyu mwanadada ni mkali sana wa R&B. Kwa hiyo tunaona Harmonize mule ndani ameonyesha ufundi wa aina yake, na ngoma hiyo ni miongoni mwa ngoma ambazo alikuwa amezitoa juzi, inashikilia namba 3. Lakini pia tunaona namba 4 ni ya kwake Diamond Msumari, ambapo ni ngoma ya muda mrefu kidogo, lakini tunaona imeweza kushika namba 4. Alafu namba 5 ni kwake Diamond. Kwa hapa Harmonize ameingiza ngoma mbili. Ameingiza ngoma mbili kwenye chati za Tanzania, na kiukweli hizi ngoma zitakuja, maanake hii Six Round inaenda kuishusha hiyo ngoma ya Marioo. Kwa hiyo Konde Gang wamesema kwamba hii ni hatari top song chart, thank you for love and support. Wanashukuru kwa upendo na support ya mashabiki ambayo wameionyesha kipindi hiki ambacho tunaona ni kwamba Harmonize amefanya kitu kikubwa. Mmoja andika kwamba mie nilisema namba 1 watu wachie mapema, hatutumii roboti, au sio bana? Kwa maana ya kwamba wale ambao wanatumia roboti, au sio bana? Tunaona Marioo alikuwa anatajwa kuwa ni kwa sasa hivi anatumia roboti ili kuweza kugain views katika platform zake. Mmoja kaandika kwamba Harmonize daima sisi mashabiki zako na tupo YouTube tunashambulia kwa fujo, tuwabwagaje, au sio bwana? Manake sasa hivi wanawabwaga. Imekuwa mapema sana. Mmoja kaandika kwamba Harmonize hii ni zaidi ya funga mwaka. Hongera sana kwako bro, level zako hawafikii kamwe. Manake level ya Harmonize sasa hivi hawaifikii kamwe. Lakini pia tunaona comment nadhani hazikuwa nyingi sana, lakini hii inaweza kusema kwamba ni zaidi ya love kwa sababu tunaona ngoma hiyo pia ya Harmonize Leo imeweza kuwa ni miongoni ambazo zina trendi katika mtandao wa Audiomack, ambapo tunaona masaa 9 wanaandika trending song on Audiomack, ambapo tunaona hapo trending song ni ya kwake Harmonize Leo pamoja na Mbosso, ambapo tunaona nyingine ni Kondela Nice Couple, bonge moja la ngoma. Lakini pia tunaona Country Wizzy Nataka akishirikiana na Money Central Zone, alafu namba 4 ni ya kwake Marioo Olua, alafu namba 5 ni Six Round ya kwake Harmonize. Kwa hiyo tunaona katika hii chati ambayo ni ngoma ambazo zinashika chati Tanzania, ndio ngoma hizo hizo zimeingia pia top 5 ngoma zinazo trendi katika mtandao wa Audiomack au digital platform. Sasa Audiomack Africa bana wameweza kutoa chati hizo na wala sio vitu ambavyo ni vya kuiba ama vya kufikirika, lakini ni kitu ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia tunaona mmoja kaandika promo ziwe nyingi familia hot, nilisema watatuachia namba 1 huko, ila du namba 1 na 2 nakubali sana. Kondela naye ni wa moto, au sio? Kimbiza watoto wadogo jeshi na kani, nasikiliza mara 1000 nyimbo ya taifa hatari. Mmoja kaandika kwamba bombo kla, au sio bwana, bombo kla. Kwa hiyo Kiukweli wameweza kuonyesha kwamba hiki kitu kimekuwa ni kitu kizuri. Lakini pia tunaona kuna peji moja kaandika Leo ya Harmonize Mbosso inaongea lugha ya mapenzi sana. Yani inaongelea lugha ya mapenzi sana, ambapo wanasema wimbo wa Leo wa Harmonize na Mbosso ni tafsiri halisi ya mapenzi yanayokuja bila taarifa, yakimkuta mtu akiwa hajajiandaa kabisa. Ni wimbo unaonyesha namna hisia zinavyoweza kuvunja mipango ya maisha na kuchukua nafasi ya hofu, mantiki na tamaa za vitu vya duniani. Kupitia simulizi ya Harmonize, msikilizaji anakutana na mtu aliyevutwa na mapenzi kiasi cha kuchagua kusema ukweli wa moyo wake badala ya kuendelea kukimbizana na malengo mengine. Sehemu ya Mbosso inaongeza uzito wa kihisia kwa kutafsiri mapenzi kama kitu kitakatifu lakini dhaifu kinachohitaji ulinzi, imani na kujitolea kwa kiwango cha juu kuyalinda. Unajua mapenzi sio kitu cha mchezo mchezo. Unaona watu wanaimba mapenzi ni kitu ambacho kinawaumiza sana watu wengi sana duniani, sio Tanzania, duniani. Break up ikitokea mtu anachanganyikiwa, kuna wakati mtu anakuwa hajajiandaa anaingia kwenye mahusiano. Mmoja kaandika, lakini akaendelea akasema kwamba kwa ujumla Leo ni wimbo unaochambua mapenzi kama nguvu, ambapo inaonyesha wazi kumtawala binadamu, kumtoa kwenye hofu na kumfanya chague uhalisia wa hisia badala ya vitu vya kuangalia kwa macho. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kiukweli shout out to SNS ambao wameweza kudadavua kuhusiana na ngoma hii. Kwa hiyo mmoja kaandika waongee tu, si hela hatuna, waongea tu. Mmoja kaandika huyu anapoandika na kaaga zaidi ya talent, yani ikimaanisha Mbosso kuna wakati akiandika ni kama anakaaga uchi. Yani ni mtu ambaye kiukweli akianza kuandika kuongea maneno yake unaweza kusema kwamba haya maneno anakuwa anayatoa wapi. Mmoja kaandika mimi nataka nione Gen Z watashikilia au ni aje? AI imetumika hapa kufanya uchambuzi. Sio ya kwamba pengine labda kuhusiana na hii artificial intelligence inawezekana kwa sababu wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi kama binadamu tu. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaona ufundi wa Khan hapa Mbosso Khan pamoja na ufundi wa Harmonize, ufundi huu umefanya wawili hawa kufanya vizuri zaidi. Lakini pia ilikuwa ni jana ambapo ngoma hii pia Leo ilikuwa ni top searched song on Boomplay. Manake kwa jana iliweza kushika namba 1 kwenye upande wa Boomplay. Kwa hiyo sio Audiomack tu, mpaka Boomplay ngoma hii inafanya vizuri sana, imeshika namba 1, namba 2 Olua, namba 3 Friendzone, namba 4 Msumari, namba 5 Mamkali Gigy Money, au sio? Mamkali pamoja na Gigy Money, ngoma inaenda kwa jina la Msomali. Kwa hiyo tunaona hii ni rekodi tangu achie ngoma hii. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.